Wadau hao wamesema utaratibu uliokuwa umeanzishwa na Dr. Mengi wa kuwashindanisha makundi mbalimbali ya wananchi kupanda miti, kuitunza na pia kutoa tuzo ulionyesha mafanikio makubwa kwa kuweza kubadilisha mji wa Moshi, na inadhihirisha wazi kwamba ni jambo linalowezekana kufanyika kote nchini.
Mwenyekiti wa IPP ambaye ni ndugu Regnald Mengi aliweza kutoa mchango mkubwa sana na zawadi kwa seminari yetu. Tuliweza kupata television wakati ule tunakumbuka, tukaweza kupata fedha taslimu zaidi ya shilingi 200,000 wakati ule kwa ajili ya kukuza na kuendeleza mradi wa mazingira katika shule.
Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Same, Mhashamu Robert Kimario, amesema taasisi zilizopo zikiwemo shule za misingi na sekondari zikishirikishwa na kuwezeshwa kuanza kampeni za kupanda na kutunza miti, kupo uwezekano mkubwa wa kupunguza matatizo mengi yanayochangiwa na kutoweka kwa uoto wa asili likiwemo tatizo la maji linalowaathiri zaidi wanawake na wanafunzi.
Shida ya Tanzania sio shida ya serikali tu, ni shida yetu sote. Tusaidiane, watu wana shida, tusaidiane tuweze kupunguza tatizo la maji. Naomba tutumie akili tuweze kupunguza matatizo ambayo watu wetu wana go through. Tunao uwezo, wala hatuhitaji wafadhili, tunao uwezo, lakini tuweke nguvu zetu pamoja. Yaani serikali ratibisha, wadau mbalimbali tukae kwenye vikao halali, halafu tulete maendeleo ya watu wetu.
Baadhi ya walimu wamesema athari za mazingira zinazochangiwa na kutoweka kwa uoto wa asili zimekuwa zikichangia hata kuathiri maendeleo ya wanafunzi kitaaluma, hasa katika maeneo ya ukame ikiwemo wilaya ya Same.
Natamani kwamba kama wadau wa maji wangeliweza kutusaidia kila shule ikawa na maji ya kutosha, ingetusaidia sana kukuza kiwango cha taaluma.
Bila shaka utaratibu huu ukiweza kuigwa katika maeneo mengine, tatizo kubwa la maji linalowakabili maeneo mengi ikiwemo wilaya hii ya Same linaweza kupata ufumbuzi. Kutoka hapa wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Asraji Mvungi kwa ITV.